Asante sana. Basi tunarudi tena, tunaye tena hapa mwanamuziki aliyefika studio kama unavyomwona, huyo si mwingine ni Maximilian Ruta Bushoke ambaye amewahi kutamba sana nchini Tanzania na vibao mbalimbali kama vile Barua, Mume Bwege, Dunia Njia, Nalia kwa Furaha na nyingine nyingi.
Yeah.
Ametembelea. Karibu sana Ruta Bushoke.
Asante sana. Shukran. Asante sana Sunday.
Wengi wanakukumbuka kwa nyimbo zako nyingi ulizowaburudisha miaka ile ya nyuma.
Ndio.
Na Ruta Bushoke, niambie tu kwa kifupi sana, kimya mbona kingi?
Ndio.
Mara ya mwisho utamuona video yako na TID mwaka uliopita.
Ndio. Ndio.
Vipi, kulikoni?
Waswahili, kwanza asante sana kwa kunikaribisha downtown Washington katika studio kubwa kabisa za VOA. Nachoweza kusema ni kwamba Waswahili wanasema kimya kirefu kina mshindo mkubwa, kwa ufupi.
Sawa, tunasubiri hicho kimya kitaisha na kitu gani?
Mshindo mkubwa sana.
Bila shaka nyimbo ambazo nimezitaja zimetamba sana Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla, na sihitaji kueleza Bushoke, wewe familia yako nzima kuanzia baba ni mwanamuziki na wewe mwenyewe, na pengine utapeleka kwa watoto wako.
Ndio. Shukran, shukran. Shukran. Ndio, inshallah.
Pengine unaweza kutuambia uzoefu wako katika muda huu wote umekuwa ukiimba tangu miaka ile ya nyuma ya 90 mpaka sasa, tofauti ya Bongo Flava ulivyoiona kutoka kule mpaka sasa.
Ndio. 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 Tofauti ni kubwa kwamba kwanza sasa hivi teknoloji imesaidia sana kwamba mziki umefika mbali zaidi na mashabiki wamekuwa wengi sana. Wasanii wa zamani tulifanya ambacho tulifanya, wazee wetu walifanya ambacho walifanya, na wasanii wa sasa hivi pia na wenyewe wanafanya vitu vingi ambavyo wanazidi kutangaza mziki. Kwa hiyo mziki umefika mbali sana. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi zaidi za watu kama mimi ambaye tayari nimeshatengeneza jina, bado naweza nikafanya vizuri na bado mziki unaweza ukaenda mbali kutumia kila jitihada ambazo zimefanywa na watu wote katika kutangaza tasnia ya mziki.
Na kwa sababu umesema kimya kingi kina mshindo mkuu, umeshaonyesha hiyo tofauti, pengine sasa hivi unapokuja sasa kwa staili nyingine, utakuja utafanya nini tofauti na ulivyofanya miaka ya nyuma?
Kikubwa ni kwamba hata mtoto anajua akianza kutembea kuna staili anatembea. Akishakuwa mtu mzima kuna staili anatembea. Kwa hiyo ni kama vile nilikuwa naimba kipindi kile, nilikuwa naimba kuna mambo fulani ya age ile na feelings ile, na sasa hivi ni vingine kwa sababu mziki kadri unavyozidi kufanya mziki ndivyo unavyozidi kuelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya more professional na nafanya ambavyo kila mtu yani kila shabiki wangu hatakuwa disappointed.
Basi wanasubiri wa mashabiki kama ulivyosema, unaweza ukawapa sauti kidogo tu jinsi unavyoimba tu kabla ya kuondoka.
Hicho ndio ninachoweza kusema. Deka unavyodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, oh, na kusihi usije na cha mimi solembai.
Asante sana Maximilian Ruta Bushoke, ukifanya vitu vyako Sauti ya Amerika, nakushukuru sana.
Asante sana.
Mary Mgawe, nafikiri sauti hiyo imefunga vizuri matangazo
Asante sana.
Muda unakwenda mbio kweli kweli, Sande, deka kama unavyodeka.
yako ya leo bila shaka.
Mtazamaji, hadi wakati mwingine.